Jambo la kushangaza ndugu zangu Waislamu, sikiliza mapenzi wenyewe waliompenda Mtume. Eti leo pametokea watu wanatangaza kwamba wao wana mapenzi zaidi hata ya maswahaba, wanampenda Mtume mpaka wanazua mambo katika dini ambayo hamna, kuonyesha. Ukiwauliza ati tunampenda Mtume, tunamsalia Mtume. Jamani, hilo jambo maswahaba watu kama vile hawa hawakuliona mpaka walifanye, wamsalie Mtume, waandae maulidi, waandae Christmas, waandae Noeli ya Mtume. Hawakuliona maswahaba hilo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Allah ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu zilizokuwa pungufu. Hakika aliongozwa na Allah tabaraka wa taala hakuna wa kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake baada ya mwenye kuamua kupotea hakuna wa kumuongoza. Tunashahidia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika tunashahidia kwamba mpenzi wetu na muombezi wetu hiyo siku ya mwisho mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja na ni mjumbe wake Allah. Mazungumzo yaliyokuwa bora Waislamu ni mazungumzo ya kitabu chetu Qur'ani, na mwenendo uliokuwa bora ni mwenendo wa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo baya katika dini Waislamu, jambo baya katika dini Waislamu, jambo baya katika dini Waislamu ni jambo la kujianzia. Kila jambo lisilokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafundisho yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala katika mwenendo wa masahaba viongozi baada ya Mtume, jambo hilo huchukuliwa ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zitampelekea mja kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Tunakuomba ya Allah, kwanza utukinge na upotevu, pili utukinge na moto wa Jahannam. Jambo ambalo sina budi kupandia ngazi Waislamu ni wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe wenye kusikia na kutii Waislamu.
Maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu waliompenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mapenzi ya uhakika, ndio kisomo chetu cha leo, waja wa Allah. Ibadallah, waja wa Allah, ma khalaqa Allahu ta'ala khalqan akrama min nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hajapata Allah, watukufu Waislamu, kuumba kiumbe bora, kiumbe ambacho Allah amekipa takrima zisizokuwa za kawaida kama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema ya kwamba wama sami'tu Allaha aqsama bihayati ahadin ghairahu sallallahu alayka ya Rasulallah. Ibn Abbas anasema sijapata, Qur'ani nzima nimeizungukia, sijapata kusikia fasi Allah anaapa kutokana na umri wa yeyote yule isipokuwa umri wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maana ni umri, ndugu zangu Waislamu, mwanzo mwisho pamejaa kheri tupu. Allah alivyosema, la umruk innahum la fi sakratihim yamhadun ya'mahun. Allah anaapia kuhusu umri wake mtume, anasema kwa kweli naapia kuhusu umri wako, hakika hao washirikina wamo katika ulevi wao wakitangatanga. Faqad khassahu rabbuhu bishafa'a. Ukitembea katika historia ya nabii utakuta katika mambo ambayo yanamtofautisha mtume na manabii wenzake, mambo ambayo yanamtofautisha mtume na mitume wenzake, kwamba Allah amemzawadia ashafaa, uombezi siku ya Kiyama. Hakuna mwingine atakayesimama, ndugu zangu Waislamu, kwamba ajitokeze mbele ya Allah kuwaombea viumbe siku ya Kiyama. Hakuna. Manabii wote wataogopa, mpaka kwa Nabii Isa anasema yeye ndo mwenye haki yake, Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wa atahu alwasila, Allah alimpa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam daraja ya wasila. Wa hiya manzilatun fil janna, nacho ni cheo kinapatikana ndani ya pepo, ni daraja inapatikana ndani ya pepo. La yablughuha nabiyyun mursal, hakuna nabii yeyote aliyetumwa atafikia cheo hicho. Wala malakun muqarrabun, wala malaika yoyote, hata wale malaika wa karibu ya arshi ya Allah tabaraka wa taala, ghairahu sallallahu alayka ya Rasulallah, hakuna atakayepata hicho cheo isipokuwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wa qarrana ismahu ila ismihi tabaraka wa taala. Allah, ndugu zangu, kutuonyesha daraja ya mpenzi wetu ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akaambatanisha jina lake na jina lake mtume na jina lake Allah. Haitolewi adhana, iitwe ni adhana mpaka waseme ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, baadaye wanasema ashhadu anna Muhammada rasulullah. Huyo ni nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa amara Allahu al-ummata biittiba'ihi waqtida'i bihi. Allah akawaamrisha umma mzima, ndugu zangu Waislamu, umfuate huyo mtume na wamwigie huyo mtume. Wajaala dhalika alamatan ala mahabbati llahi ta'ala wa ta'dhimihi, bali Allah akajalia jambo la kumfuata mtume, jambo la kumheshimu mtume, jambo la kushikamana na suna zake mtume ni dalili ya kuonyesha huyo mja anampenda Allah tabaraka wa taala. Faqala maulana jalla fi ulah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni Thumma madha yuhibbukumullah. Allah anatangaza, waambie ewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mnadai mnampenda Allah, fattabi'uni, nifateni mimi mtume. Mfuate mtume kwa mwenendo wake, usileti yako, mfuate mtume. Mkifanya hivyo yuhibbukumullah, Allah atakupendeni na atakusameheni madhambi yenu. Ali Imran aya 31. Famahabbatuhu sallallahu alaihi wasallama aslun min usuli lislam, mapenzi ya kumpenda mtume ndugu zangu ni msingi katika misingi ya imani ya Kiislamu. Wa alamatun min alamati liman, na ni alama, ni dalili ya iman, ni dalili katika dalili za iman. Fala yasihu lislamu ahadin illa bimahabbatihi, hauwezi kukubalika Uislamu wa yoyote ila mpaka ampende kwanza mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wala yadhuqu ta'ama al-iman wa halawatahu, na hajaonja utamu wa iman, hajaonja ladha ya iman, hajaonja uhondo wa iman illa man qaddama mahabbatahu ala jamii man siwa, isipokuwa yule ambaye ameyatanguliza mapenzi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam zidi ya wengine wote. Watukufu wa Islam, yaqulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, yeye mwenyewe anatuambia katika hadithun sahihi imepokea Imam Bukhari, thalathun man kunna fihi, mambo matatu mtu akiwa nayo, wajada halawata al-iman, atapata utamu wa iman. Wa dhakara minha, mtume akazungumza moja katika hayo matatu, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ni awe Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndio vipenzi kwako kuliko wengine wote. Mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Bali Allah akajalia mtu kuacha kumpenda mtume, bila shaka hiyo ni sababu ya kuangamia, bila shaka hiyo ni sababu ya kuangamia. Allah akayathibitisha katika surati Tauba aya 24, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Msikilize Allah, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Allah analitoa tangazo ndugu zangu, kuonyesha kwamba mapenzi ya kumpenda mtume, ukikosa hicho kitu umekwenda na maji. Waambie ewe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ikiwa baba zao, wazazi wao, baba au mama, au akiwa ni watoto wao, au akiwa ni ndugu zao, au akiwa ni wake au waume, au akiwa ni jamaa zao, au ikiwa ni mali ambayo wanachelea kuharibika kwake, mali ambayo wanaihifadhi hifadhi, wanashindwa hata kuitoa katika njia za Allah, au ikiwa ni biashara wanachelea kuharibika kwake, au ikiwa ni majumba ndio wamearidhia. Hayo mambo tumeyataja hapo, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Ikiwa watu watayapenda hayo zaidi ya kumpenda Allah na mtume wake na kuipigania dini ya Allah, fatarabasu, hiyo ni feruj, basi subirini tu, hatta yatia Allahu biamrihi, mpaka Allah teremshe amri yake, na hakika yeye Allah hawaongozi watu mafasiki. Watukufu wa Islam, Yaqulu Ibn Sa'idi rahimahullah, mmoja katika wafasiri anatuambia katika tafsiri ya aya hii, hadhihi al-ayatu al-karima a'dhamu dalilun ala wujubi mahabbati llahi wa rasulihi. Aya hii ndugu zangu inatuonyesha ulazima wa hali ya juu wa mapenzi ya kumpenda Allah, kadhalika na kumpenda mpenzi wake na mtume wake Muhammadin Sallallahu alayhi wasallama, wa ala taqdimiha ala mahabbati kulli shay'in, na kutanguliza mapenzi ya kumpenda Allah na kumpenda mtume zidi ya kila kitu, na kuitoa ahadi nzito ya kwamba atakayeweka chochote mbele katika hivi vimetajwa ndani ya hii aya, chochote kile akakiweka mbele ya mapenzi ya Allah na mtume, bila shaka huyo ameangamia. Watukufu wa Islam, pana suala liko hapa na ndio linatuingiza kwenye kisomo chetu cha leo. Hivi kweli ni kina nani wa kwanza kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Ni sisi wa zama hizi au ni wanafunzi zake maswahaba aliokuwa nao? Atakayetoa jibu la kwamba sisi leo tunampenda mtume kuliko maswahaba, sijui tamuelewaje ndugu zangu. Yeyote yule aweza katia mkono juu na kuthibitisha jambo hilo. Ndiye maana mmoja katika wanawazuoni anasema, laiti mmoja wetu angepata neema, lau sa'alta ahadahum an hubbihi linabiyillahi sallallahu alaihi wasallama, laiti mmoja wetu angelipata fursa ya kumpata sahaba mbele yake, kisha akamuuliza kuhusu, unasemaje kuhusu mapenzi yako ya kumpenda Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, la ajabatka dumuu qabla alaqwal. Wallahi, machozi ya sahaba ndio ingekuwa jibu la mwanzo kabla ya maneno. Maana akikushangaa mtume wao Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, bado ungaliki unauliza wanampendaje? Njoo pamoja nami twende taratibu, wasikie hawa maswahaba. Jaa hadithi kapokea mwana Aisha na hadithun hasanun. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama, kaja mmoja katika maswahaba kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fata kwa makini Muislamu. Faqala, akasema, ya Rasulullah, innaka ahabbu ilayya min nafsi. Ya Rasulullah, wallahi nakupenda kuliko ninavyopenda nafsi yangu. Maswahaba wa mtume, nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Wa innaka la ahabbu ilayya min waladi, nakupenda ya Rasulullah kuliko ninavyopenda wanangu. Wa inni la akunu fil baiti fa adhkuruka fama asbir, tena mimi ya Rasulullah nikiwa nyumbani nikikukumbuka subira inaniishia, nakosa subira. Anafanyaje usahaba? Anasema hata atiya fa anzur ilaika, basi kwa kusema niridhike, natoka nyumbani nifike tu mbele yako nikutizame tu macho, na utasikia roho inatulia. Maswahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amuone tu sallallahu alaika ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, amuone tu mtume. Sahaba anasema subira, nakosa subira mpaka nije nikuone, lakini fa idha dhakartu mauti, kinachonitia woga ya Rasulullah, napokumbuka mimi kifo changu, wa mautaka, nakumbuka na kifo chako, araftu annaka idha dakhalta aljannata rufi'ta ma'a nabiyina, nikikumbuka mimi kifo changu na kifo chako, naelewa ya kwamba utapoingia peponi utakuwa katika ngazi za juu ya pepo pamoja na manabii. Wa inni idha dakhaltu aljanna, na mimi Allah akinikirimu kuingia ndani ya pepo, khashitu alla araka, kinachoninyima usalama, kinachonifanya nikose amani na uoga mimi, wewe utakuwa mpepo ya juu, mimi niko mpepo ya chini, sintarudi kukuona. Sahaba machozi, anakosa amani kumuona tu Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Falam yarudda alaihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam shay'a, mtume alikosa jibu. Islam alikosa jibu la kumpa swahaba wake huyo huyo wakati juu ya mbingu zote saba, al-aminu aminu sama yanzilu ila amini al-ardhi, mwaminifu wa mbinguni Jibril aliteremka kwa mwaminifu wa ardhini Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na kauli ya Allah kumtuliza yule sahaba. Allah anasemaje ndugu zangu? Waman yutii llaha warasul, sikiliza, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aya ndugu zangu, Allah ndo anatoa jibu la kumtuliza sahaba. Allah anasema hakika yeye Allah, waman yuti llaha warasul, atakayemtii Allah na akamtii mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, huyo ataipata neema ya kuwa miongoni mwa wale Allah aliowaneemesha, annabiyina, manabii. Kundi la kwanza hilo ndugu zangu Waislamu, manabii, wasiddiqina na watu wa kweli, washuhada na mashahidi, wasalihina na watu wema, wahasuna ulaika rafiqa. Ulioje ubora kupata marafiki kama vile hao. Allah akampa jibu ule sahaba, tuliza roho, ukimtii Allah na ukamtii mtume wake utapata fursa ya kumwona mtume hata ndani ya pepo. Ndugu zangu Waislamu, sahaba huyo anakosa amani. Jambo la kushangaza ndugu zangu Waislamu, sikiliza mapenzi wenyewe waliompenda mtume. Eti leo pametokea watu wanatangaza kwamba wao wana mapenzi zaidi hata ya maswahaba, wanampenda mtume mpaka wanazua mambo katika dini ambayo hamna kuonyesha. Ukiwauliza ati tunampenda mtume, tunamsalia mtume, jamani, hilo jambo maswahaba watu kama vile hawa hawakuliona mpaka walifanye, wamsalie mtume, waandae maulidi, waandae Christmas, waandae Noeli ya mtume. Hawakuliona maswahaba hilo. Watukufu wa Islam, hawa watu leo wanakuonyesha ati wao wana mapenzi, wanamkumbuka mtume, wanakusanyika mara moja kwa mwaka eti wanamkumbuka mtume sallallahu alaihi wasallam. Zinapigwa ngoma, watu wanacheza, wanaimba, wanapiga vurugu. Ukiwaona manaswara wanavyopiga fujo na hawa ukiwaona unaweza ukashindwa kutofautisha labda kwa kivazi tu. Ndugu zangu Waislamu, mapenzi ya kumpenda mtume si unavyotaka wewe, lazima ufate kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafu saleh wa wema waliotutangulia. Ndugu zangu Waislamu, njoo pamoja nami watukufu Waislamu. Uqba ibn Abi Mu'ayt, huyu alikuwa ni kafiri mbaya sana. Kavizia siku moja Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini Makkah al-Mukarrama kwenye Al-Kaaba. Allah, tunakuomba tufikishe huko ya arhamar rahimina. Yuko Makka, yuko ndo mwanzoni mwanzoni wa Uislamu, yuko anasali. Uqba ndugu zangu akaja na kikoi chake akakiweka kwenye shingo la Mtume. Alimminya Mtume, makusudio yake afunge pumzi ya Mtume mpaka Mtume afe, na jamaa zake wamemzunguka, hakuna mtu wa kupita. Asma'u bintu Abi Bakrin, huyu ni binti wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, akainua akasema, akainua sauti kumwambia baba yake, rafiki yako anamuua msikitini. Elewa ndugu zangu, katika maswahaba ukifuata sifa zao, Abu Bakr Siddiq alikuwa ni sahaba mpole, sahaba mkali, tunamjua. Akitajwa Umar kila mtu anajua, akitajwa Hamza kila mtu anajua, akitajwa Ali kila mtu anajua, lakini Abu Bakr alikuwa ni mpole, ila ukimgusa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa havumilii. Alitoka nyumbani bila kutazama mbele wala nyuma, ndugu zangu, akaja akamvamia Ukba, alimbana Ukba mpaka Ukba akalazimika kumwacha Mtume. Abu Bakar anawaambia, wailakum, ole wenu nyinyi, ataktuluna rajulan an yaqula lakum an yaqula rabbi Allah, ole wenu nyinyi, mnataka kumuua mtu kwa kuambieni tu jamani, Mola wangu ni Allah. Ndio kosa lake hilo, ndio kosa tu hilo, ole wenu. Alimtupa Ukba pembeni, ndugu zangu, kwa kumnusuru mtume wetu Muhammadun. Haya ndio mapenzi haya. Walisimama jamaa zake na Ukba, walimkusanyikia Abu Bakr. Alipigwa Abu Bakr mpaka akapoteza fahamu. Utashangaa pamoja nami Uislamu, walimnyanyua Abu Bakari, hajitambui, hajui wa kuingia wala wa kutoka. Walivyomfikisha nyumbani, fahamu tu kurudi, cha kwanza anauliza yukoje nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Anajisahau yeye, anasahau hali yake, anauliza kwanza mtume yukoje, yukoje mtume. Kisha leo patokee watu waonyeshe mapenzi zaidi ya hawa, zaidi ya hawa, mpaka watu wanafikia kutuletea mambo ya maajabu ndani ya dini. Watu wanakoroma hoa hoa hoa, eti ikawa ni dini hiyo.
Ndugu zangu Waislamu, bid'a ni kitu kibaya, maana mwenye kukifanya anaona kwamba anajikurubisha kwa Allah, tofauti na maasi mengine mwenye kuyafanya anayafanya anajificha na hawezi kuyatangaza, bali kuna urahisi wa yeye kumwomba Allah msamaha, maana anajua anachokifanya ni makosa. Lakini watu wa bid'a hawayaoni hayo, ndugu zangu Waislamu, hawayaoni hayo. An Rabi' ibn Ka'b, an Rabi'a ibn Ka'b, msikiliza sahaba mwingine. Nakupeni kwa ufupi tu hawa waliompenda Mtume mapenzi ya uhakika. Rabi'a ibn Ka'b, ndugu zangu Waislamu, anatuambia kuntu akhdumu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam wa aqumu lahu fi hawaiji, nilikuwa mikazi yangu namhudumia Mtume. Amejituma yeye mwenyewe na hali shida za Mtume za mchana, yuko karibu yake, kumpa maji ya usu, kumtuma hapa, kumsaidia kiani, yuko karibu yake. Na huyu wanaishi msikitini, ashabu sufa, hana hela za kupanga nyumba, hata ile ya kitu moyo wake kwa nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema basi ikafikia siku moja, ilikuwa inafikia mpaka usiku, anakwenda na Mtume, anamshindikiza Mtume, anaingia ndani, anasema fa ajlis bibabihi idha dakhala baitahu, akaingia nyumbani kwake baada ya swala la isha. Mtume akiingia nyumbani kwake anabaki mlangoni, eti yawezekana la'allaha an tahdutha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haja, kuna uwezekano Mtume akahitaji kitu, asitoki mtume, anabaki mlangoni. Wallahi anabaki mpaka anakuwa anasinzia, anaanguka huku mpaka anamsikia Mtume yuko anamsabihi Allah, anamtukuza Allah mpaka akisikia ukimya anajua nabii kasinzia, ndio anasimama anaenda nyumbani kwenda kusinzia. Wallahi ndugu zangu Waislamu, siku moja nabii akamuuliza wakati Rabia mwenyewe anatuambia qala li yawman lima yara min qahdi lahu wa khidmati iyyahu. Siku moja Mtume akaniita akanambia, kutokana na yale aliyoyaona ya ukaribu wangu, wepesi wangu kwake, na niko tayari kumhudumia. Mtume anamsikilia huruma, akamuita sahaba wake, anamtazama, anajua huyu hata ile ya kupanga hana, akamtafuta ndugu zangu sawa. Allahu akbar. Rasul akamwambiaje sallallahu alayhi wasallama, salli tuombee kwa Allah. Allah ya maombi ya Mtume Muhammad akuombee uwe na pasua mimi nawaza malaika wanapambana mbele ya Allah, tutaiona kabla malaika hawajafika. Sahaba anaambiwa niombe unachokitaka, takupa. Sahaba anainama, fakirun min fuqara, hapana miskini, fakiri, fakiri ni ule wa chini zaidi kuliko maskini. Sahaba akainama, akaona hii hapa hii neema kubwa sana. Faqala Alipokwenda sana rudia kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqala, anasema nikaenda kwa Mtume, Mtume akanambia hapa ya nikamwona Rabi amerudi, akamwambia unasemaje Rabi? Nisaidie, nikuombee mimi kwa Allah. Wa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atamanna muwafaqataka fil baka, nakuomba niombee kwa Allah peponi. Hata na ndani awe rafiki, sio alikuwa peponi, awe rafiki peponi, rafiki karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya walimpenda Mtume mapenzi ya rafiki fakiri, sababu hana lake wala la mwenzake. Mpaka nani aliyekuwa nani katika
Anaelewa hali ya usahaba wake, akamwambia Rabi, awaghaira
mengine jamani, tayari umeshaomba akhera, ndio hakuna mengine Rabi.
Anaomba pasitokee kitu kitamfarikisha yeye na mpenzi wake Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Hawa ndugu zangu, kama maulidi ingekuwa ni dini wangekosa kuiona hawa, na ingefanywa maulidi ya hali ya juu ya kusherehekea mazazi ya Mtume, wangefanya mambo ya hali ya juu. Lakini leo wanakuja watu wanatuletea vurugu ndani ya dini. Unawatazama kwenye jukwaa wameparua ndevu, kila siku mtu anaamka na upanga, ndevu ikichomoka inakatwa, anakwambia wewe anampenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, suruali zao zimeburuza mpaka chini. Haya ni mambo ya kuutangaza Uislamu, ni shiaru min sha'airi din, alama katika alama za dini. Tena ni mambo mazito hayaonekani. Kisha watu wamekaa pale eti wako wanasherehekea kuzaliwa kwa Mtume, kwamba si hoja wanampenda Mtume. Wale mawahabi hawampendi Mtume. Subhanallah, subhanallah. Watukufu wa Islam, haya mambo ni kinyume kabisa, ni kinyume kabisa na walivyokuwa wenzetu waliotutangulia maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Yanayofanyika huu ni uzushi mkubwa, ndugu zangu Waislamu. Yanayofanyika ni bid'a katika hiyo sherehe, wanajikusanya watu. Kinachotuumiza sisi sana Waislamu ni kuona eti miongoni mwetu humu hapa Burundi pana watu wanaunga mkono, wameenda kwenye maulidi za Kongo huko na makaratasi yakatolewa. Mtu anaenda Kongo kwenye maulidi, kisha unataka kuwachezea watu akili eti mimi nimeenda kwenye maulidi lakini sikusherehekea maulidi. Falsafa za batil hazina nafasi. Umekwenda kushiriki, umekaa mkundi la watu wa bid'a. Waliofuata hotuba yangu barabara 13, mambo manne yanawasubiri hawa watu. Jambo la kwanza ni watu wazushi, muda wangu hautaniruhusu, lakini moja miongoni mwa hayo ni kwamba siku ya Kiyama Mtume atawafukuza hawa watu, hawatomsogelea Mtume. Watakuja kwa shangwe na vigeregere, Mtume atatujua kwa alama ya udhu usoni, mikononi, miguuni. Anasema umma wangu ule. Wanakuja malaika wanagawa, kuna wengine wanapelekwa mkono wa kushoto, Mtume anashtuka, anasema Rabbi ummati ummati ummati, Allah, wale ni umma wangu, wale wako na alama ya udhu. Anaambiwa Mtume, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wahujui mambo walioyazua baada yako. Watu wameleta vurugu nyingi sana, wameleta mambo ya uzushi, watu wamejikalia zao wanakanyaga ubwabwa eti ndio wanampenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Acha nimalizie hotuba yangu, je, pamoja nami kwenye maswahaba kwenye uwanja wa vita ya Uhud. Na pasema kwa ufupi, waja wa Allah, kwa mujibu wa dakika. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamanda wa jeshi, anawapanga maswahaba zake, kachukua watu kikosi Akawarusha mishale akaweka juu ya mlima, akawaambia tukishinda, tukishindwa mwe msitoke hapa. Amri ya Mtume. Vita ilipoanza, ndugu zangu Waislamu, makafiri wakapigwa kisawasawa mpaka wakarudi nyuma, wanaanza kukimbia. Wale waliokuwa juu ya mlima wakatofautiana, bana yetu teremke na sisi tukaogote ngawira, ngawira zile mali za vitani, teremke tukaogote ngawira bana, amuoni vita imeshaisha. Kiongozi wao akawaambia, jamani, mnasahau amri ya Mtume, amesema tukishinda, tukishindwa tusiteremke. Akamwambia haya, alisema yale kwa kuwa tu vita ilikuwa haijaanza. Ndio watu wengi wanajitia eti kufasiri muradi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, walivyoteremka pale, Khalid ibn al-Walid huyo wakati hajawa Muislamu, Abu Sufyan huyo wakati hajawa Muislamu, wako upande wa washirikina. Walivyoona wale kwenye juu ya mlima, ndio ilikuwa defense, ndio ilikuwa beki ya Waislamu. Walivyoona wameteremka, wakasema basi fursa imepatikana. Waliwazungukia nyuma Waislamu, wengine makafiri wakabaki huku mbele yao, Waislamu wakajikuta huko katikati, walipigwa Waislamu mpaka wanachanganyikiwa. Jambo lililotokea la ajabu na kusudia ni hili Waislamu. Ikafikia fasi maswahaba zaidi ya 70 wameshalala chini, wameshakufa. Ikafikia fasi makafiri, kila kafiri akielekeza mshale anauelekeza kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Lengo lao wamuue Mtume, lengo lao wamuue Rasul. Hapo ndugu zangu ndo alichomoza vijana. Wa kwanza anaitwa Abu Dujana al-Ansari, swahaba kutoka Madina. Huyo alijitokeza ndugu zangu Waislamu, akaja mpaka mbele ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama liyahmiyahu, ili kumuhami Mtume, haithu kanat nibali lkuffar tanzilu ala dhahrihi badalan min dhahri rasuli sallallahu alaihi wasallam. Abu Dujana kaja mbele ya Mtume anakinga mgongo hivi, mishale yote ya makafiri iangukie kwenye mgongo wake, usitokee hata mshale mmoja utamgusa Mtume Muhammadin. Afu wewe hapa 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 unatoka hapa eti una mapenzi kuliko maswahaba, una mapenzi kuliko maswahaba. Mtu yuko tayari. Abu Dujana alizimia, lakini hakufa kama hiyo vita. Sio hayo tu, walivyoona hivyo maswahaba kwamba Mtume ameelekezewa silaha zote, ibidi wa akhadha ashabu rasuli sallallahu alaihi wasallama yahrauna lihimayatihi wahidan tilwa al-akhar. Walivyoona hiyo danger, hiyo hatari, maswahaba walimiminika Waislamu ili mmoja baada ya mwingine wende kumuhami Mtume. Wallahi walipana zamu ya kufa, walipana Waislamu, wallahi zamu ya kufa. Afu mtu yuko zake maulidi zake hapa anakuambia sisi tunampenda Mtume, unamtazama mwenyewe hafanani kabisa, hafanani kabisa. Wewe kula wali wako bana, kula wali wewe, kula wali. Na Waislamu wengi kama mimi sikwenda kusherehekea, nimeenda kujilia wali tu. Tumbo, tumbo zinahangaisha watu, tumbo. Unaenda kula wali wa bid'a, tumbo. Abu Dujana anaanguka, waliteremka maswahaba, wa minhum, miongoni mwa masahaba Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu. Huyu ni kijana alisilimu bado mdogo na alikufa bado mdogo. Kwao walikuwa ni matajiri wa hali ya juu, lakini aliacha vitu vyote kwa ajili ya kumfuata Mtume. Wallahi siku alikufa katika hii vita, hata sanda ya kumzika, hata sanda ya kumfunika haikumwenea Waislamu, walikosa sanda ya kumwenea, na ameacha stili za kila namna. Mus'ab ibn Umair yuko anakuja kwa Mtume, anakinga mgongo, mishale inapigwa, hemoraji interne, damu zinavuja kwa ndani mpaka anaanguka chini, nafsi inahama. Wanaona wenzake, anasogea pale Ziyad na yeye anakinga mgongo. Walikufa maswahaba zaidi ya watano, wote wako wanakinga. Anaona gisi mwenzake ameanguka na yeye anakuja anakinga mgongo. Mapenzi Waislamu ya kumpenda Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, wa kwanza, wa pili, mpaka wa nne, mpaka wa tano, hali ikawa nzito sana. Alijitokeza sahaba anaitwa Talhatu ibn Ubaidillah. Allahu akbar! Huyu yeye hakuja kuziwia hapa, bali yeye alikuwa anaingia katika kundi, kila kundi la washirikina anaingia kati yao kuwa destabilize, kuwavuruga. Mtu mmoja alisambaratisha makundi yote ya washirikina mpaka wakachanganyikiwa, akarudi pamoja na wenzi wake, wakawa wanaenda wanamkinga Mtume, wakampandisha juu, alikuwa chini ya mlima.
Wakampandisha mpaka wakamfikisha juu ya mlima. Hapo habari imeshazagaa kwa kifo cha Mus'ab ibn Umair, watu wakajua ni mtume amekufa, mpaka habari ilifika Madina kwamba mata Muhammadu, Muhammad amekufa. Alikuwa sahaba, yuko hakushiriki hiyo vita, yuko anastarehe na mke wake nyumbani, Hanzala radhiyallahu anhu. Anatoka nje anakutana hiyo habari kwamba mtume kafa, asema hakuna kheri ya mimi kuishi. Wallahi alikosa muda wa kukoga janaba, alikosa muda wa kukoga janaba. Hanzala alichukua upanga wake akaingia vitani, alikufa Hanzala hali ya kuwa yuko na janaba kwa kumpigania Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Kisha leo wanatujia watu wanataka kutuletea mambo ya korosi. Waislamu tuliwaahidi ya kwamba hatutawamezesha mate, hatutawamezesha mate. Mashahidi wetu walipigwa wakaiacha maulid iko msade reanimation, haijua kuingia wala kutoka. Eti leo wanatafuta watu miongoni mwetu waiongeze pumzi ili iamke, haiamki, haiamki, itabaki huo mambo tutafunga. Ni batili, haiwezi ikatutisha. Hata mtu ukiwa uko peke yako mbele ya batili, iwe iwevyo, utaisambua kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Talha ibn Ubaidillah alipambana mpaka akamfikisha juu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Makafiri wakakimbia. Vita ilipomalizika, ndugu zangu, wako mjini, Mtume alisema maneno, ndio tutamalizia hotuba yangu ndugu zangu. Akamwambia maswahaba zake, man sarrahu an yanzura ila shahidin yamshi, yule ambaye anataka kumuona shahidi, yani shahidi ambaye kafia vitani kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Jihadi ya uhakika, sio zile jihadi za kwenda hapa Kongo, sijui naenda Msomali, sijui naenda wapi, au Boko Haram, hizo hamna, hazina nafasi. Mtume anawaambia anayetaka kumuona shahidi yamshi ala wajhi al-ardhi, anayetaka kufurahika kwa kumuona shahidi, lakini bado anatembea katika mgongo wa ardhi. Falyanzur ila Talhata ibn Ubaidillah, amtazame Talha mtoto wa Ubaidillah, shahidi bado anatembea katika ardhi. Yani mtu ni mzima, lakini hukumu yake huyu ni shahidi. Kwa namna alivyompigania Mtume, mishale ilimiminika mgongoni mwake mpaka walimpiga mshale wa shingoni, mkono wake wa kulia ukapooza, ukawa hauna kazi. Hawa ndugu zangu ndio waliompenda mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Si kudanganye mtu Waislamu. Tuwe makini na tuchunge imani zetu ndugu zangu Waislamu, maana fitna zimetuingilia. Hawa watu wa maulidi leo imefikia mpaka wanabaki wanajigamba ati mashehe wengi wa Kiwahabi wameanza kukubali maulidi. Hilo halitutishi wala watu hawatetereki. Haki ni haki tu. Mahala popote tutakuwa tutaizungumza ndugu zangu Waislamu, tufikishe ujumbe, tumwachie Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidil khalqi wa habibil haqqi أستاذ الإنسانية الأكبر وقائد المسلمين الأعظم سيدنا محمد sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Kwa mara ya tena ndugu zangu, acha tumshukuru Allah na tusipeleke sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake. Wakati ndugu zangu umetuacha mkono, hatuna budi kusipeleka sala na salamu kwa kiongozi wa umma kama alivyotuambia Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri Allah wa hubban li rasulihi naqulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. اللهم اجمع كلماتنا، اللهم اجمع كلماتنا، اللهم اجمع كلماتنا، وحد صفوفنا، وحد صفوفنا، ألف بين قلوبنا.
Watrudi shaitana min bainina, Allahumma trudi shaitana min bainina, Allahumma trudi shaitana min bainina. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, wa arina min ajaibi qudratika fi Filastin ya azizu ya jabbar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.